Mtaa wa Mrenda, kata ya Ipuli hapa manispaa ya Tabora. Wakati zikiendelea kuadhimishwa siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, limetokea tukio la ukatili. Ameuawa mwanamke mmoja aliyefahamika kwa jina la Zainabu Abdallah, huku binti yake Batuli au Aisha Ramadhani akijeruhiwa kwa kisu na mtu huyo huyo ambaye inadaiwa alikuwa mume wa mtoto wa marehemu.
Akatoa kisu akamchoma mama mtu yule, mama na yule binti yule, akampiga kisu cha kwanza, cha pili. Baada ya kuruka kwenye pikipiki, ikabidi nini, yule binti akimbie. Kukimbia akawa ameshachoma kisu, ndo akaja akadondokea hapo.
Tukio kama hilo limetokea, inasemekana kwamba aliyefanya tukio kama hilo ni mkwe ambaye ni mume wa mtoto wake.
Mwili wa marehemu Zainab pamoja na majeruhi Aisha Ramadhani walifikishwa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tabora Kitete.
Jeruhi wa kwanza, yeye majeruhi aliwahi kutangulia kufika hospitali na kwenye mida ya saa kama saa 1 kasoro hivi. Yeye mpaka sasa hivi anaendelea vizuri na yuko udini anaendelea na matibabu. Na kwa upande wa ambaye anaaminika ni mama yake mzazi, naye pia anaitwa Zainabu Abasi kwenye umri wa miaka 50-60 hivi, lakini amefariki dunia na mwili upo mochwari.
Tukio hili linahusishwa kwa karibu mno na wivu wa kimapenzi. Sheikh Hussein Mwema ni kiongozi wa dini ambaye ndiye aliwafungisha ndoa wanandoa hao wawili, Batuli au Aisha Ramadhani na mumeo ambaye ndiyo mtuhumiwa wa mauaji hayo, kabla ya kupeana talaka.
Na binti mwenyewe alisema, mimi huyu bana mimi simtaki katika maisha yangu, kwa sababu imekuwa ni tatizo kwangu na hana adabu. Alishawahi kwenda kuvunja mlango kwa mama, akavunja akaingia chumbani kwetu. Yule bana ikafikia hatua akasema mimi siwezi kumwacha huyu mwanamke, lakini mwanamke akasema mimi uliniua shilingi 30,000, uliniua 30,000, hela yako hii hapo, mimi siwezi kuishi katika maisha ya ndoa kama haya.
Baadhi ya viongozi wa serikali ya mtaa wa Mrenda wamelaani tukio hilo, huku wakilitaka jeshi la polisi mkoani Tabora kumsaka mtuhumiwa.
Kamatwe, achukuliwe hatua za kisheria, lakini watu pia waendelee kupewa semina, kwa sababu inaonekana vifo vingi vya aina hiyo vinakuwa ni vinatokana na labda na wivu.
Kamanda wa polisi mkoa wa Tabora SACP Richard Abwao amethibitisha tukio hili.
Na aliyemchoma kisu ni mkwe wake ambaye amemuoa mtoto wake, anaitwa Shabani Juma, ambaye ni mume wa binti yake anayeitwa Aisha Ramadhani. Mtuhumiwa baada ya kufanya tukio hili alikimbia, lakini jitihada kubwa za makachero zinaendelea kuhakikisha kwamba anapatikana na kuchukuliwa hatua za kisheria.
Juma Kapipi, Azam News, Tabora.